Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأعظم نبي أرسل، وجعلنا بمنه وفضله وكرمه خير أمة أخرجت للناس، تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الإسلام لنا دينا وتعاليمه دستورا وكتابه قرآنا ونبيه محمدا أمينا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، خاتم الأنبياء وإمام الرسل، أرسله رحمة للعالمين، فجاء بالدين القويم والمنهج المستقيم، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. صدق الله العلي العظيم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همنا وجلاء حزننا وشفاء أمراضنا. اللهم اجعل القرآن العظيم زيادة في أعمارنا وبركة في أرزاقنا. اللهم اجعله شاهدا لنا لا علينا. اللهم آنس به وحشتنا ونور به قبورنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. آمين آمين. أخوة الأعزاء, kabla kuzungumza tuliyojaliwa kwamba leo tuna yakusudia kuyazungumza, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunyanyua hatua zetu tukaweza kufika kukutana tena pamoja katika aqdasi makanin wa athari rihab, mahala patakatifu, mahala palipo bora kuliko mahala pengine popote katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kukutana kwetu na yale tunayozungumza iwe ni sababu ya kuzidi imani zetu, pia kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa muda wetu kukaa na kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aijalie Qur'ani ni yenye kutushufaia yaum al-qiyama. Leo darsa yetu maa al-ayati athaniyati wa thalathin, tuko na aya ya 32 surati An-Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala, aya hii Alivyoizungumza imekuja na la nahia. Makubaliano haya ya kiimani, yalbaghi idha umirta an taf'al wa idha nuhita an tantahia. Makubaliano hapa yaliyopo ni kwamba ukishasema la ilaha illa Allah, umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, umeingia mkataba baina yako na Allah. Mkataba wenyewe ni nini? Idha umirta an taf'al, ukiamrishwa ni sharti ufanye. Wa an tantahiya idha nuhita, na ukikatazwa uhakikishe lile lilokatazwa hutalifanya. Hii ndio imani. Yani wewe kija amri ya Mwenyezi Mungu unatekeleza, ukikatazwa unaacha. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza, anasema wala tatamannaw, musitamani ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, mambo aliyowapa wenzenu akawafanya bora kuliko nyinyi, msiyatamani yale Mwenyezi Mungu aliwapa wenzenu, nyinyi hamkupata, hamkujaliwa kuyapata. Isiwe ni kero mkakosa raha na kuyatamani ya wenzenu ambayo nyinyi hamna. Lirijali nasibun mimma iktasabu, wanaume wana thawabu zao kulingana na yale watakayoyafanya. Walinnisai nasibun mimma iktasabna, na wanawake nao wana ujira wao kulingana na yale watakayoyafanya. Wasalu llaha min fadlihi, na kila mara muombeni Mwenyezi Mungu fadla zake. Inna Allaha kana bikulli shay'in alima, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. Anapozungumza maneno yake anayazungumza yakiwa na ukweli ndani yake. Aya hii ikhwata alkiram, warada fi asbabi nuzuliha, zimekuja riwaya katika vitabu vya tafsiri sababu ya kuteremka hii aya, anna Allah subhanahu wa ta'ala lamma farada, hinama farada alfaraid, Mwenyezi Mungu alipogawa mafungu ya urithi, wa farada lidhakari mithlu hadhi alunthayain, na Allah subhanahu wa ta'ala akapitisha kwamba mwanamume atarithi mafungu mawili atakayochukua mwanamke. Tamanna an-nisa'u an yakuna lahunna fil irthi nasibun kanasibi rajul, wanawake wakatamani na wao katika mirathi wangekuwa na fungu kama vile alivyo na fungu kubwa mwanamume. Yani walitamani, kwa nini mwanamume apate mafungu mawili na sisi tungepata kama mwanamume? Watamanna rijalu an yakuna ajruhum fil akhirah mithlai ajri almar'a, na wanaume nao wakatamani, kwa kuwa kwenye mirathi mtu akifa vile alivyoviacha kama ni mali, mwanamume anachukua mafungu mawili zaidi ya mwanamke, mwanamke anachukua fungu moja, yeye anapata mara mbili. Basi wanaume wakatamani mambo yaende hivyo hivyo, hata katika ibada kulipwa ujira wao, mwanamume awe analipwa mara mbili kuliko mwanamke, kwa sababu kule kwenye mirathi wanapewa mafungu mawili wanaume, si ndivyo? Basi hata katika malipo wasifanane na wanawake, wasilingane sawa. Iwe mwanamume akifanya kheri, akifanya wema, ajrai almar'a, analipwa mara mbili ya mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, wala tatamannaw ma faddala Allahu ba'dakum min ba'd, ni makosa msitamani mambo aliyowapa Mwenyezi Mungu hawa na wengine hawakupawa. Yani yale alopewa mwenzako akafadhilisha, wewe usitamani yale yake ukaona vibaya, kwa nini na mimi sikuwa kama yeye, kwa nini sikupewa kama yeye? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ndio jambo ametukataza, wala tatamannaw. Na ma huwa tamanni? Kutamani maana yake ni nini?
Ni neno ambalo twalizungumza sana, asili ya ile neno la Kiarabu. Mimi natamani bwana kadha. Ma huwa tamanni? Kutamani wanasema taraqubun wa intidharu shay'in yaqa'u fi almustaqbal, ni kutegea, kungojea jambo ambalo mbeleni litakuja tokea. Ndio maana kutamani, yani wategea na kuwa na matumaini, kusubiri kwamba pengine kuweza tokea. Hii ndio tamanni. Waqad la yaqa'u, na mara nyingi huwa haifanyiki. Mara nyingi unachotamani hakiwi. Wewe utatamani, lakini si yote unayotamani huwa sio kila kitu unachotamani kinakuwa. Mathalan, shairi anasema ala laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima faala almashibu, yani natamani laiti ujana ungerudi. Natamani mzee mfano awe anatamani ule ujana ungerudi, ili aupashe ule ujana uzee ulivyomaliza na kumharibu. Nguvu zake haziko tena, macho hayaoni vizuri, nguvu ya kutembea hana, amekuwa ni mtu yani haeleweki. Na alipokuwa kijana barbaru alikuwa na nguvu zake, alikuwa akifanya mambo mengi, akienda mbio kwelikweli. Ala laita shababa yaudu yawma, lakini kweli ubarbaru utarudi, ujana utarudi? Waswahili wasema ni moshi, ukienda urudi, ushapita khalas. Kwa hivyo mtu utamani ala laita shababa yaudu yawman, lakini haimaanishi unachotamani wewe kitakuwa. Mara nyingi hayo ahyanan almutamanni yaishu fi khayalatin wa fi awhamin la taqa, mwenye kutamani siku zote huwa anaishi kwenye mawazo na fikra na ndoto, mambo ambayo hayawi maskini. Ndio tukasema atamanni bidhaatu lhumqa, kutamani ni bidhaa ya watu wajinga. Mtu mjinga siku zote mambo yake ya kutamani tu na mambo yanakwenda na sababu zake, lakini yeye hutamani. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala amekataa, anasema wala tatamannaw, musitamani ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, musitamani yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa wenzenu akawafadhilisha na mambo mengi kuliko nyinyi. Aliwapa hawa, wengine hawa wakakosa. Wale waliokosa hawasitamani, kwa nini na wao hawakupata kama yale? Ingelikuwa na wao wako kama wale walivyo. Mwenyezi Mungu anakataa, kwa sababu unapokuwa na kutamani kwingi unakuwa na dhiki na nafsi yako. Fallahu subhanahu wa ta'ala tatyiban liqulubina wa irahatan linufusina nahana an natamanna ma fuddila fihi ba'duna ala ba'd. Mwenyezi Mungu kutuhurumia na kutuhurumia, kutuondolea zile kero za nafsi, ametukataza tusitamani. Wewe usitamani aliopewa mtu bwana. Usimuone mtu ana maisha fulani ukatamani maisha yake, ana kadha na wewe ukawa unatamani. Baadaye kutamani kwako kunakupa kero na dhiki, na unakosa hata kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waona kama wewe waonewa, waona kama Mwenyezi Mungu hakupendi, mbona hupati kama wanavyopata wengine. Mwenyezi Mungu anasema wala tatamannu ma faddala Allah ba'dakum ala ba'd. Sasa hapa asili ya maneno haya, kina mama walipoona mirathi wanaume huchukua mafungu mawili, walitamani na wao wangepangiwa hivyo, mbona hawa huyu achukue mafungu mawili, mimi nipate moja. Alafu na wanaume wakatamani thawabu ziwe kwao ni nyongeza kwa kila kitu, yani wazidi. Ndio Mwenyezi Mungu akakataa.
La yatamanna al-insanu an yakuna imra'a, hafai yani mtu hafai kutamani nafasi alionayo mwanamke. Wala tatamanna almar'atu an takuna rajulan, na mwanamke naye asitamani kuwa, yani usitamani wewe ufananishwe na mwanamke, na mwanamke asitamani kufananishwa na mwanamume. Kila mmoja abaki vile vile Mwenyezi Mungu alivyomweka, kwa sababu mwanamke anapotamani kwamba angekuwa mwanamume ili angepata nini? Mithlu hadhi al-unthayayn. Innaha rafadat ikhtiyar Allah laha, itakuwa hili ni moja katika akbarul kabair, katika madhambi makubwa unafanya, kwa sababu wewe huridhiki maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekuchagua akakufanya mwanamume, au amemchagua akamuumba mwanamke, yeye aona kule kuumba mwanamke ingelikuwa bora angekuwa mwanamume. Sasa unapinzana na yani uamuzi na chaguo la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu asitamani alopewa huyu katamani yake. Walidhalika yaqulu alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu almutashabbihina min arrijali bin-nisa, Mwenyezi Mungu anawalani wanaume wanaojifananisha na wanawake, walmutashabbihati min an-nisa'i birrijal, na wanalaaniwa wanawake wanaojifananisha na wanaume. Hapa laana inakuja kwa sababu gani? Wewe watamani hali ya mwingine, huridhiki na ile hali yako, unajichukia nafsi yako, watamani ungekuwa kama fulani, wakati Mwenyezi Mungu ni maamuzi yake. Na ndio utaona mpaka mwingine yapata tabu, kama yawezekana ajigeuze awe mwanamke, ajigeuze maumbile yake, anajigeuza hata mambo fulani, sauti yake, kujilegeza ile sauti na kujipaka vitu anavyojipaka mwanamke, anavaa nguo za kike, anafanya mambo, na mwanamke naye anataka kujigeuza awe mwanamume. Mwenyezi Mungu anamlani mtu kama huyo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, lirijali nasibun mimma iktasabu, wanaume wana malipo yao kwa yale mema watakayoyafanya. Walinnisai nasibun mimma iktasabna, na wanawake vile vile watalipwa ujira wao bila kupungua kwa yale mema wanayoyafanya. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutueleza kitu kimoja muhimu sana, kuwa jinsul bashar muallafun min naw'ain, kiumbe anaitwa mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba yuko mara mbili, adhakar wal untha, kuna mwanamume na kuna mwanamke. Mwanadamu yuko mume na yuko mke, ndivyo alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'ala Allahu likullin min an-naw'aini khasaisa aqliyatan wa nafsiyatan wa ijtimaiyatan wa jismiyya. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawagawa kwa hali tofauti wanaume na wanawake. Mwanamume Allah subhanahu wa ta'ala alimweka hali zake tofauti, na huyu naye akamweka hali zake tofauti, akawapa khasais. Yani mwanamume amepewa mambo yake yanayohusiana naye kiakili. Mwanamume ana akili inayotofautiana wakati mwingine na mwanamke. Alafu kuna tofauti ya mwanamume na mwanamke nafsiyatan, nafsi yake mwenyewe. Alafu kuna tofauti kijamii, mwanamume na mwanamke wanatofautiana kijamii. Alafu kuna tofauti ya kimwili. Tofauti ngapi? Aqliya, nafsia, ijtimaiya, jismia. Hawa watu wawili wote ni wanadamu, huyu ni mtu na huyu ni mtu, lakini huyu ni mume, huyu ni mke. Allah subhanahu wa ta'ala akawatofautisha maumbile yao. Mwili wa mwanamume Haufanani na mwili wa mwanamke, wako tofauti. Hata ukiangalia ngozi ya mwanamume na ngozi ya mwanamke, unapogusa ngozi hii na ukagusa ngozi tofauti, si ndivyo? Alivyoumbwa mwanamke sivyo alivyoumbwa mwanamume. Kila mmoja ana maumbile yake tofauti na mwingine. Alafu katika jamii mwanamke ana hali zake watu wanavyomjua, na mwanamume ana hali zake watu wanavyomjua. Anata Allahu subhanahu bidhukuri muhimmatin wa mas'uliyatin min ajli an yuhaqqiqu ahdafahum. Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanamume majukumu ambayo yanamhusu yeye. Mwenyezi Mungu akampa akili pana ya kuweza kutimiza malengo yake na kazi zake. Akampa nguvu za kimwili kwa sababu aweze kwenda mbio, kasbil mal wasai wara al-luqma, awe atazunguka na kufanya kazi kupata tonge, kuweza kumlisha mke, awalishe watoto, asimamie majukumu yake kama mwanamume. Allah subhanahu wa ta'ala amemtofautisha hivyo. Akili ya mwanamume ni pana, nguvu zake, nguvu tofauti, anakwenda mbio, anamenyeka kuliko, anafanya mambo mengi. Hivi ndivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba na mwanamke maumbile yake, akampa na masuhulia yake, majukumu yake. Mwili wake alivyoumba Mwenyezi Mungu mwanamke, ameumba akautayarisha kuweza kubeba hali za kike. Yeye mwili wake unakubali kubeba ujauzito, tofauti na mwanamume. Mwili wake ule hutunga mimba na mtoto akakuwa ndani ya tumbo mpaka miezi 9 yuko pale ndani, mtoto anacheza, na wewe ukimwona unamwona bado ni mrembo tu vile vile alivyo, anapendeza. Ule mwili unakwenda na ile hali. Kisha Mwenyezi Mungu akampa atifia, amempa huruma nyingi mwanamke kwa sababu ya ulezi wale watoto kuweza kuvumilia zile dhiki na tabu na mambo mengi ambayo mwanamume hawezi. Yaani Mwenyezi Mungu alimpa mwanamke ujasiri wa kubeba uzito. Angalia mimba, ujauzito anapobeba mwanamke tangu mwezi wa kwanza, miezi 9 ni karibu mwaka, si ndivyo? Na kila akimaliza mwezi zile dhiki zinaongezeka, huumwa kweli kweli katika hali zake. Lakini ajabu, pamoja na dhiki alizonazo na matatizo atakayokuwa nayo, na kila mara anaumwa, anapokula chakula anatapika, mara mwili umekuwa moto, mara ajisikia hivi na kadha, utamkuta anawajibika na mambo yake ndani ya nyumba kama mtu kawaida. Mume akimhitaji atamkidhia haja zake kwa moyo wake wote, kama kwamba hana mzigo ulioko mwilini mwake. Shughuli za nyumba atawajibika kama inavyotakiwa kawaida vile alivyo. Kuna wakati mwingine aweza kuwa ana majukumu ya kufanya kazi nzito, anawajibika na zile kazi na uzito alionao. Wakati mwingine hata utaona wale kina mama wanaoishi vijijini kule, mazingira magumu, maji yako mbali, pengine mtu ni kwenda apande mlima achote maji abebe, masafa ya kutoka pale kwenye maji mpaka nyumbani ni safari ndefu, na ujauzito wake na mzigo wa maji ulioko juu ya kichwa anabeba, au aende kubeba kuni kule reserve. Huwa maisha yanakuwa namna hiyo, anabeba kuni juu ya kichwa chake. Wakati mwingine ana mtoto mchanga amebeba na mgongoni, na anatembea jua kali, na anarudi nyumbani mwenyewe ana raha zake, wala hilo si dhiki kwake. Na akija nyumbani akushughulikia wewe mume mahitaji yako unayoyataka kawaida. Kama ni kupikia atakupikia, ni kufua nguo atakufulia. Hakuna mfanyikazi ndani ya nyumba, anafanya shughuli zote na nafsi yake imeridhika, ambapo wewe Mwenyezi Mungu hakukupa ujasiri huo kwamba unaweza fanya hivyo. Unafanya mgomo kwa siku moja na unakatisha mkataba na mtu, lakini Mwenyezi Mungu amemuumba na majukumu yake, na wewe akakupa na majukumu tofauti. Sasa wanasema katika hizi nauain, katika maumbile ya hawa watu wawili, mwanamke na mwanamume, Hunaka qawasim mushtarika, qawasimu mushtarak, kuna tofauti ambazo wanashirikiana katika mambo fulani, wa hunaka fawariq, na kule kwingine kuna tofauti. Yani wote ni wanadamu, wote ni watu, lakini huyu ni mwanamume na huyu ni mwanamke. Kuna mambo mengine wanashirikiana pamoja na kuna mengine wanatofautiana. Wanashirikiana katika nini? Tajtamiani annahuma mukarramani inda Allah wa annahuma kainani mas'ulan. Ukija masala ya iman, imani wako sawa wote katika taklif ash-shar'iyya, wote wamewajibika. Mwenyezi Mungu alimfaradhia sala, huyu naye akafaradhia sala, amefaradhia saumu na huyu naye akafaradhiwa saumu. Katika mambo ya ibada na imani hakuna tofauti, kila mmoja yuko sawa na mwingine. Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Mwenye kufanya mema awe mwanamume awe mwanamke, tutawapa maisha mazuri. Hapa Mwenyezi Mungu hakuna aliyembagua katika hawa wawili, katika aqida na masulia ya iman wote. Atakayefanya wema atalipa wema, atakayefanya dhambi ataandikiwa dhambi na ataadhibiwa. Wote sawa, hakuna tofauti. Mwenyezi Mungu amewaleta pamoja. Hata ukisoma suratu Al-Ahzab utaona Mwenyezi Mungu alimshirikisha huyu na huyu pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal muslimina wal muslimat, hakika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, walmu'minina walmu'minat, na waumini wanaume na waumini wanawake, walqanitina walqanitat, na wanyenyekevu wanaume na wanyenyekevu wanawake, yani wacha Mungu wanaume na wacha Mungu wanawake, wasadiqina wasadiqat, na wanaume walio wa kweli katika imani yao na wanawake wa kweli wa imani, wasabirina wasabirat, na wanaume wenye kusubiri na wanawake wenye kusubiri, walkhashiina walkhashiat, na wale wenye wanyenyekevu na wanaume na wanawake, wasabirina wasabirat, wenye kusubiri wanaume na wenye kusubiri wanawake, walmutasaddiqina walmutasaddiqat, na wanaume wenye kutoa sadaka na wanawake wenye kutoa sadaka, wasaimina wasaimat, na wanaume wenye kufunga na wanawake wanaofunga, walhafidhina furujahum, na wanaume wanaojihifadhi tupu zao na zina, walhafidhat, na wanawake wanaojihifadhi na uchafu wa zina, wadhakirina Allaha kathiran, na wanaume watakaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wadhakirat, na wanawake watakaokumtaja kwa wingi. Mwenyezi Mungu asema hawa tutawalipa, tutawapa msamaha na kuwalipa malipo ujira mkubwa mtukufu sana. Mwenyezi Mungu amewachanganya pamoja, hakuna aliyebaguliwa hapa. Kila sifa ikiwa huko na huku sifa ipo. Kwa hivyo wanashirikiana katika imani, lakini mahali gani wanatofautiana? Wanatofautiana kimaumbile na khasais na yale mambo ambayo kila mmoja anahusika nayo. Kuna khasais mutaalliqa birrijal wa khasais mutaalliqa binnisa. Kuna mambo ambayo yanamhusu mwanamume na mengine yanamhusu mwanamke. Kuna shughuli za mfaa mwanamume, shughuli zake, lakini mwanamke hawezi vuka aje huku. Mushkilatu alhadarati alhaditha annahum aradu izalat alfawariq min kulli nawain. Tatizo mashetani wanadamu walioko dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala kudai kuendelea katika ulimwengu wao, wamepanga na kuamua waondoe tofauti ya hawa viumbe wawili. Hakuna tofauti yoyote ya kimaumbile kwa namna yoyote, yaani kwamba mwanamume vile alivyo aweza kuwa mwanamke, atakalolifanya mwanamume huyu aweza lifanya, mpaka wakafikia mahali ya kwamba hata mwanamume akitaka aweza badilisha maumbile yake awe mwanamke, ana khiari ya kuamua.
Vile mwanamke anavyoolewa akawa ni mke ndani ya nyumba, yawezekana pia mwanamume akafungishwa ndoa akaolewa ni mke wa mtu nyumbani, ambapo ni tofauti na mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliwatofautisha hivi viumbe viwili, na ndio kaona fasadun khatir, matatizo na uharibifu mkubwa katika ulimwengu, wakati walitaka kutambua mume na mke ni kitu kimoja, hawana tofauti hawa wawili. Ndio wameleta matatizo mengi katika ulimwengu, wakalazimisha kwamba mwanamume na mwanamke waweza kukaa pamoja wakashirikiana pamoja kwa mambo yote yale, hakuna shida, hakuna tofauti. Ukaja uharibifu mkubwa. Sababu Mwenyezi Mungu amewatofautisha kimaumbile, na leo wanalazimisha mwanamume, yani hata katika taalimu, masomo ambayo yatakana watu wafundishwe, wapewe mawazo, ziondolewe zile fikra za kwamba huyu ni mwanamke, mimi ni mwanamume. Mwanamume aweza kujisikia ni mwanamke na mwanamke ajisikie ni mwanamume, mambo ambayo hamna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tatamannaw ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, msitamani aliyompa huyu ukatamani yawe ni yako wewe. Ikiwa umeumba mwanamume, mwanamke hafai kutamani awe mwanamke hafai kutamani awe mwanamume, na wewe ni mwanamume hufai kutamani uwe mwanamke. Kwa nini? Na Mwenyezi Mungu alikuchagua wewe mume, ni makosa. Ama katika dini mwanamume na mwanamke ni sawa, isipokuwa mwanamume ana nyanja nyingi, ana nafasi pana katika kwenda mbio kufanya mema zaidi ya mwanamke, yaani uwanja wake ni mpana zaidi. Lakini pamoja na hivyo, mwanamke aweza kukushinda wewe. Mwanamke, dinul mar'ati basit, dini yake mwanamke ni rahisi. Yeye anazunguka mzunguko tu mmoja basi, wewe unazunguka mzunguko mrefu, na huyu anaweza kukushinda, lakini dini yake rahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ya Abdurrahman bin Auf ameitaja Imam Ahmad katika musnad yake, yaqulu alayhi salatu wassalam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha. Mtume anasema mwanamke akisali sala zake tano, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, na akajihifadhi tupu yake na uchafu wa zina, akawa mtiifu kwa mumewe, mambo mangapi? Manne. Qila laha, siku ya Kiyama ataambiwa udkhuli min ayi abwabil jannati thamaniyati shi'ti, chagua mlango gani wataka kuingia nao peponi. Katika milango minane ya pepo, chagua wataka kupita na mlango upi. Yaani mwanamke akiwajibika na sala tano, na tukisema sala tano ziswaliwe kwa wakati, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ibn Mas'ud alimuuliza Mtume, ayu al-amal ahabbu ila Allah? Qala as-salatu liwaqtiha wa birru alwalidain. Mtume aliuliza amali gani bora anaipenda Mwenyezi Mungu zaidi? Akasema ni sala inayoswaliwa kwa wakati. Hii ndio amali bora Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi. Kwa hiyo mwanamke akijibidisha kwamba sala haitoki nje ya wakati, na usione ni rahisi haya mambo manne, ni mazito kweli kweli, mambo magumu kwa mwanamke. Moja ni sala. Wanawake wengi utawakuta sala zao, ukimpata mwanamke anasali sala moja, ametoa salamu, ameondoka kwa msala, ameenda zake, mshukuru Mwenyezi Mungu amekupa mke mcha Mungu. Wewe waona pengine ni katika wale wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, kumbe alipa madeni ya wenyewe. Ana dhuhuri ya jana hakuisali, amesali dhuhuri, asali tena dhuhuri na alasiri haijaingia. Ukimuuliza wewe, mbona swala mbili? Kwambia nadaiwa saa dhuhuri jana sikusali, alasiri ya kusali. Yaani wao hujipa shughuli nyingi muhimu kuliko ile ibada. Ni watu wa kughafilika sana mara nyingi. Kwa hivyo akipatikana mwanamke amezihifadhi sala tano kwa wakati, Kisha la pili, mwezi wa Ramadhani akawa anaufunga vilivyo, wasamat shahra. Na Ramadhani wengine wana matatizo kwa sababu hawana siku zao zile, kupatikana deni pale mtihani kulipa lile deni, wengine hawalipi pale Ramadhani nyingine, ana madeni juu ya deni juu ya deni, maana anaishi hivyo. Sasa akiwa na somo ya Ramadhani anaifunga vizuri, pale mahali alipokula analipa. La tatu, wa hafidhat farjaha, akajihifadhi nafsi yake, akajihifadhi mwili wake kuonekana mafatin, sehemu ya mapambo kwa wanaume, akajihifadhi na zina, akabaki mwili wake kumhifadhia yule mume aliye naye wa ndoa. Kisha la nne, la mwisho, wa ataat zawjaha, na akamtii mumewe, akawa mtiifu kwa yule mume, akamheshimu yule mume. Sasa hapa ni mtihani, kila mmoja alilolitaja Mtume hapa ni mzigo mzito kwa mwanamke. Aweza akang'ang'ana haya matatu, ila mwisho akafeli kumtii mume. Mwanamke katika jambo ambalo ni gumu sana, heshima ya mume. Atakuwa mtiifu wakati mmependana, mna ahadi ya kuoana. Huwa ni Maryam binti Imran, cha Mungu, mtiifu kwelikweli, hachelewi kimpa amri utakalolisema. Lakini ukishamuoa umekaa naye mwaka mmoja, mwalala kitanda kimoja, mwalala pamoja, sasa hujale mazoea, akaona wewe ni kama mtu na rafiki yake tu. Swali la kwamba huyu ni mume wangu, ana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, nahitajika kumheshimu na kadha. Utakuta lugha zake anazozungumza na wewe anazungumza kama ni kama rafiki yake tu, mdomo ulimi mrefu. Unapomuuliza swali atajibu mambo mengi. Unapojaribu kumkanya analolifanya ana maneno ya ufedhuli kweli kweli. Yaani wewe naye mko sawa, hajulikani mume na mke nani ndani ya nyumba. Wengine hufikia hata kutukana na waume zao, kumtukana yule mume, yuko tayari hata kupigana na mumewe, hatii amri yoyote ya yule mume. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke haya mambo manne akiwezana nayo, sala anaisali kwa wakati, saum ya Ramadhani anafunga na analipa zile deni alizofungua, kisha amejihifadhi nafsi yake na zina, na mtiifu kwa mumewe, ataambiwa ingia peponi na mlango unaotaka. Kwa hiyo dini ya mwanamke ni nyepesi, tofauti na wewe. Wewe dini yako nzito, ngumu sana. Arrajulu amamahu 100,000 imtihan, dini ya mwanamume ni mtihani kweli kweli. Una mitihani migumu mizito, masuhulia yako mazito, kwa sababu wewe ni mtu wa kutafuta. Kule unakokwenda kutafuta pengine utatafuta ambavyo sivyo vya haram, kasbul mali alharam. Wewe wawajibika kuwalisha walioko nyumbani. Waweza fanya mambo ambayo sio, kwa sababu ya huruma na hawa watu, ukachukua cha mtu maskini ukamwibia mtu kwa sababu huruma, hutaki mtoto wako alale njaa, unachukua ambacho si chako, ama unafanya biashara ambayo ni haramu. Kwa hivyo kuna mitihani mingi kwa wanaume dini yao. Una masuhulia ya hawa ambao wako chini yako, kuwaamrisha ni kusimama na dini hawa ni jukumu wewe uangalie. Mkeo awe anaishi maisha ya dini, mtoto asimame na dini. Kwa hivyo kuna masuala makubwa, lakini mwanamke dini yake nyepesi. Hata siku moja khatibatu nisa, kuna mwanamke ni msemaji wa kina mama fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume kulikuwa na msemaji wa kina mama. Huyo mwanamke alikuwa fasaha sana na alikuwa na ujasiri wa kuzungumza, haoni haya kuzungumza ukweli hata kama wanaume wapo pale. Basi siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akawa anaelezea adhabu, yani mtu asitoe siri ya nyumbani kwake anayoyafanya yeye na mwenzake na mumewe ama mke. Yule mama akasema, ya Rasulullah, innahum la yafalun wa innahunna la yafalna. Alisimama mwanamke akamwambia, Rasulullah, hawa huyafanya hayo, hawa hufanya hayo mambo, huzungumza siri za majumbani mwao, na hawa wenzangu pia huzungumza hivi hivi kabisa. Innahum la yafalun Wa innahunna la yaf'alna, bila kujali. Akamwambia Rasulullah, hawa huzungumza siri za majumbani yanayopita majumbani mwao na wake zao, na hawa wenzangu nao huzungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi na wakanya msifanye hivyo. Mfano wa mtu anayefanya yake nyumbani, raha zake na mumewe, kisha atoke nje akae na wenzake anazungumza yale waliyofanya kule. Mathalu shaitanin laqiya shaitanatan, ni mfano wa shetani mwanamume amekutana na shetani mke mwenzake, wakafanya shughuli zao mbele ya watu wanaoangalia. Yani unapoyazungumza yale uliyofanya nyumbani na mkeo, ni sawa kwamba wewe walala na yule mwanamke barabarani, watu wote wakuona. Mtume akapiga mfano wa shetani, mathalu shaitani wa shaitana, wamekutana wafanya shughuli zao waziwazi hadharani mbele ya watu. Kwa Mtume akawakana. Sasa huyu mama siku moja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, ana wafidatu nisai ilaik, mimi ni mjumbe wa kina mama wamenituma kwako nije niwaulizie swala moja muhimu sana. Akamwambia sema. Akamwambia Rasulullah, nyinyi Mwenyezi Mungu amewapa nafasi ya mambo mengi mema mnayofanya, sala mnazosali, kufunga, hija na mengine, alafu mnakwenda jihad fi sabilillah. Nyinyi mna nafasi ya jihad na ni ibada kubwa. Sisi hubaki manyumbani kuchunga nyumba zenu, kuangalia watoto wenu, kuangalia mali zenu, hatuna kwa kwenda, hatuna nafasi ya jihadi sisi. Famadha alayhin, famadha lana maashara nisa ya Rasulullah, huu upande wa jihadi sisi tupata nini? Sababu sisi hatuna nafasi ya kwenda jihadi, nyumba hatuwezi acha peke yake, watoto wataka mlinzi, kuna majukumu pale. Sasa sisi tupata nini upande wa jihadi? Na sisi tunataka thawabu za jihadi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, a'limi, au katika lafzi akhbiri man waraaki minan nisa, waambie wenzako walioko nyuma huko, ukienda ukirudi waambie, inna husna tabauli zawjatin li zawjiha ya'dilu aljihada fi sabilillah. Mwanamke anapoishi na mumewe vizuri, akamheshimu mumewe, akatii amri za yule mume, akawa anazungumza naye maneno mazuri, anamfanyia mambo ya kuridhisha moyo wake, basi hilo la tosha, ni thawabu tosha za jihad, sawa na mwanamume. Yaadilu aljihada fi sabilillah. Angalia dini ya mwanamke hapo. Mtu anakwenda jihad, anakatwa mkono, anarudi hana mkono, anarudi na kovu kwenye mwili wake, anarudi amelemaa kiungo chake, alafu huyu yuko nyumbani apata thawabu sawa na yule mwanamume. Ni ofa kubwa sana, yani ubwete yani, si ndivyo? Ile kukaa nyumbani afue nguo za mumewe, amfulie nguo mume wake, aisafishe nyumba mahali atalala mumewe, akija yule mume aone nyumba ni safi, nyumba mahali pazuri, amemfulia nguo zake nadhifu, amewashughulikia watoto wake, anapoingia mume amempikia chakula kizuri, anakula, anazungumza naye maneno ya kumliwaza roho yake, basi hiyo tosha, ni thawabu za jihad kwa mwanamke, anapata ujira wa jihad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa upande wa ibada na thawab wamelinganishwa sawa mume na mwanamke, lakini hawafanani kila kitu, hawafanani kila sehemu. Upande wa shughuli za kiulimwengu, kwenda mbio kutafuta maisha na nini, ni tofauti mwanamume na mwanamke. Kuna mambo ambayo awezana nayo mume kuyafanya na mengine ni mwanamke naye ana mambo yake. Tofauti iko hapo, hawawezi fanana kila upande. Na haya yana ukweli, ndugu zangu Waislamu. Sababu ya kuteremka aya za mwanzo katika surati Al-Mujadila, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Sababu ya kuteremka hizi aya, kuna kisa tulikieleza, Mama Khawla binti Thalaba, kidogo kulipita maneno na mumewe Aus bin Samit. Alimuhitaji yule bwana, akamwambia nisubiri kidogo nimalize jambo fulani hapa, Semekana alikuwa asali basi. Lakini yule bwana akaona huyu ananiletea maringo, yani ananiletea mambo yake sio hapo, akakasirika. Akamwambia anti alayya ka dhahri ummi, na wewe ngojea kama mimi nitakuhitaji siku yote, wewe kama mamangu. Hasira wakati mwingine ni mbaya, ndugu zangu Waislamu. Kuna watu hufanya madhambi kisa ni hasira. Mtu anaua sababu ni hasira. Ndio sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ausini ya Rasulullah wa aujiz, niusie lakini yasiwe mambo mengi, niusie mambo mafupi yasiwe mengi, ili ni yahifadhi. Akamwambia la taghdab, akamwambia usiwe na hasira, usikasiriki. Yule sahaba akamwambia zidni, hilo moja zidishie lingine. Akamwambia la taghdab, zidni, la taghdab. Faraddada mirara, yule bwana hurudia akimwambia Mtume zidni, Mtume anamwambia la taghdab, zidni, la taghdab. Ataka apewe neno lingine, Mtume anakariri, anarudisha, amemkanyagia hapo hapo, la taghdab. Na Mtume alikuwa anamwambia vile akimuelewa yule sahaba ni mtu wa hasira yani. Hivyo ilikuwa ni chanjo, ile dozi lazima iwe zito. La taghdab. Yeye atakaosia wengine akamwambia hapana, wewe dini yako kuwa salama, zichunge hasira, la taghdab. Mambo mengi mwanadamu anayoyafanya ya makosa wakati mwingine hutokana na hasira. Mtu hawezi mtaliki mke wake ikiwa ana raha naye, wanalishana ice cream wapeane talaka, ni hasira zinakuja, si ndivyo? Mtu anapoua kisa ni hasira. Mambo mengi husababishwa na hasira. Sasa huyu bwana akamwambia anti alayya kadhahri ummi. Yule mama akashangaa, sasa ni lipi kubwa hapa mpaka niambiwe maneno haya? Na ni kama talaka, ukimfananisha mkeo kama mgongo wa mamako, ni kwamba umemharamisha mama. Huwezi lala naye au utalala na mamako? Huwezi, si ndio? Na wewe umesema ni kama mamake, basi na wewe nenda zako, usilete maneno mengine hapa. Si huyu amefanana na mama, basi mama huwa kuna mambo ambayo wewe huwezi mwambia wala hawezi kushughulikia. Sasa yule bwana amekwenda akakaa, ule wazimu uliposhuka, ruhani wake hayuko kichwani, amerudi. Aliporudi amerudi na ile kanda yake, amerudisha kadhia yake. Yule mama akamwangalia, akamwambia hapana, wewe umetamka maneno hapa, mimi yananipa wasiwasi. Da'ani as'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wewe niache mimi nikamuulize Mtume kama mimi nina nafasi hiyo ya kuyafanya yale anayoyafanya mke kwa mumewe, sababu wewe umenitamkia maneno makubwa. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposikiza ile kesi akamwambia, ma araki illa waqad harumti alayhi, mimi sioni hapa kuna suluhisho, wewe ni haramu kwake, si yule ufai kulala naye tena. Harumti alayhi, kwa maneno yake aliyosema, wewe si halali kukutana naye. Yule mama akaona ni mambo ya mzaha, akarudia akaeleza, Rasulullah, vipi aliniambia hivi na hivi. Akaambia basi harumti alayhi, ma araki illa qad harumti alayhi. Ikawa yule mama anarudia akirudi. Katika maneno aliyozungumza yule mama alithibitisha tofauti iliyoko baina mume na mke. Mwenyezi Mungu aliwagawa watu na masuhulia yao na kila mmoja na mambo yake yanayomhusu. Yule mama asema, ya Rasulullah, inna Ausan tazawwajani wa ana shabba, Ausi alinioa mimi nikiwa ni msichana, dhatu shara dhatu jamalin wa ahlin wa malin, alinioa akiwa mimi ni mwanamke mrembo kweli kweli bwana, napendeza, mwanamke navutia kwa msichana mrembo. Kisha nilikuwa na watu wangu mimi na nilikuwa na mali. Falamma kaburat sinni, leo nilipokuwa nimezeeka hali hii, nimekuwa hivi nilivyo. Watafarraqa wa nathara batni, na mimi nilimzalia watoto wengi. Anamaanisha nini? Mama anapozaa anachachuka uzuri wake na mwili hauwi vile alivyokuwa, si ndivyo? Wanathara batni, tumbo langu likamzalia watoto wengi, nimemzalia watoto. Watafarraqa ahli, na watu wangu washaondoka ulimwenguni, mimi nimebaki hivi. Wadhahaba mali, na mimi nilikuwa na mali, mali yamekwisha.
Sasa qala anti alayya ka dhahri ummi, au si ndio? Sasa aja kuniambia mimi wewe ni kama mgongo wa mamangu. Akamwambia ya Rasulullah, tutaepukana vipi na huyu mtu? Inna li minhu aulada, mimi nimezaa watoto naye. In damamtuhum ilayya, mimi nikisema naondoka niwachukue watoto wangu niende nao, jau, watakufa njaa wale watoto. Wa in taraktuhum ilayhi, na hawa watoto nikimwachia Aus, dhau, watapata tabu, hana wakati wa kuangalia. Hapa hii hadith na maneno ya huyu mama yameonyesha tofauti mume ni nani na majukumu yake na umuhimu wake ni nini, na mke na yeye umuhimu wake ni nini. Kwa hivyo ni maana Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke na maumbile aliyomuumba na ana majukumu yake yanayomuhusu yeye, na mwanamume naye Mwenyezi Mungu amemuumba akamtofautisha na mke, ana kazi zake na majukumu yake na masuhulia yake. Ndio utaona baba na mama wanakuwa pamoja na wale watoto wanalelewa rahisi kwa furaha. Lau mmoja atadondoka, angalia ile tabu huwa inabaki pale. Lau mama atabaki na wale watoto peke yake, maskini zile dhiki huwa nazo. Ama baba abaki peke yake, mama hayupo, mwangalie yule baba anavyopata, anakuwa zaalan kabisa, anakuwa kharban, fikra zake, akili yake utafshika kweli kweli na wale watoto. Anahitajika mama awepo na anahitajika baba awepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyagawa majukumu na masuhulia ya kila mmoja katika hao wawili. Kwa hivyo hawafanani, hatuwezi wafananisha wote. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wala tatamannu ma faddala Allahu ba'dakum ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Alafu Allah anasema wasalu Allah min fadlihi, liliopo ni kwamba wewe ridhika na ile hali Mwenyezi Mungu aliyokuweka na alichokupa, zaidi muombe Mwenyezi Mungu fadhila zake. Wasalu Allah min fadlihi, badala ya kutamani alichopata yule ukipata na wewe, la, wasalu Allah min fadli, muombe Mwenyezi Mungu fadhila zake. Mwenyezi Mungu yupo, alladhi a'tahu yu'tik walladhi akramahu yukrimuk, alilahu alladhi waffaqahu yuwaffiquk. Mwenyezi Mungu yule aliyempa yupo, na wewe ukimwomba atakupa. Aliyempa ile daraja, wewe ukimwomba Mwenyezi Mungu aweza kukupa daraja yako. Kila ambacho yule bwana amepata, ukimwomba Allah atakufanyia. Wama min shay'in illa indana khazainu wasalu Allah min fadli. Badala ya mtu kutamani, mwisho anakuwa hasidi. Kule kutamani kwingi, baadaye unaanza uhasidi. Ni hivyo manake. Wala tatamannu, kwa sababu huleta ugonjwa mbaya kuhusudu mtu. Yatamanna an yadhhaba alkhairu min akhihi ilayhi, anatamani ile khairi iliyo kwa mwenzake ije kwake, iondoke kwa yule ije kwake yeye. Na ikiwa hawezekani, yatamanna yas'a bimajhudihi an yadhhaba alkhairu alladhi indahu, basi atakuwa atafuta mbinu za kwamba yule bwana yeye akose ile khairi iondoke, pia tukose sote. Ndio pale mwanadamu hufika mahali mpaka akaanza kufanya sihri na nini, wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hivyo usitamani, mwisho unakuja kumhusudu mtu. Alhasudu jahilun, na ukiwa hasidi umekuwa mjinga kabisa, mpumbavu. Hasidi ni mtu mjinga, kwa sababu wewe wakasirikana nani? Kwani yule alipotoka tumboni mwa mamake alikuwa na vile alivyo navyo, alikuwa na cheo alichokuwa nacho, ni Mwenyezi Mungu amempa. Sasa wewe wakasirishwa na nini? Wamkasirikia Mwenyezi Mungu, ni mtani wako, au wafanya ofisi moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni ujinga. Ndio shairi anasema ala qul liman bata li hasidan atadri liman asaata aladab, mwambie yule ambaye siku zote ananihusudu, unajua wewe wamkosea adabu nani? Kule kunihusudu kwamba wewe huna raha na maisha yangu yalivyo, huna raha kile nilicho nacho mimi. Wewe wajua wamkosea nani adabu? Asata ala Allahi fi hukmihi, unamkosea adabu Mwenyezi Mungu katika maamuzi yake. Liannaka lam tarda ma wahab, kwa sababu tatizo wewe hufurahi na anavyogawa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu amempa yule, wewe hutaki, waumwa, sikukosa adabu tu. Kwani Mwenyezi Mungu anakushauri akitaka kufanya mambo yake? Alafu mwingine anasema malikul muluki idha wahab la tasalanna ani sabab Allahu yaf'alu ma yasha faqif ala haddi al-adab. Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme wa wafalme. Mwenyezi Mungu analolifanya usiulize sababu. Mbona Mwenyezi Mungu akampa huyu? Usiulize sababu. Kwani wewe umuuliza vipi Mwenyezi Mungu? La yusalu amma yafal. Mwenyezi Mungu haulizwi analolifanya. Alafu Allahu yafalu ma yasha, Mwenyezi Mungu hufanya atakalo, humpa anayemtaka. Faqif ala haddi al-adab, na wewe kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu. Wewe kama umeona ni zuri yuko nalo mwenzako, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mzidishie yule, mbarikie na sisi utupe. Hiyo ndio lugha nzuri ya adabu. Muombe Allah subhanahu wa sallallahu min fadli inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Mwenyezi Mungu kila analolifanya analifanya na ujuzi wake. Kila analolifanya Mwenyezi Mungu analifanya kwa hikma yake na mipango yake. Na tena wewe waweza lalamika, Mwenyezi Mungu kumbe amekuokoa na shari nyingi sana. Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu akiwapa humsahau kabisa, wakaingia mitini. Sasa Mwenyezi Mungu yawezekana amezuia, amekupenda hata kwa karibu na yeye. Ukishapata hutakuja tena, wala hutakuwa na haja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi huwa ni hivyo. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Kwenda Mwenyezi Mungu amekunyima baadhi alivyokunyima, baadhi ya vile alivyowapa wengine. Mwenyezi Mungu amekupenda akaona vile havikufai. Lau angekupa wewe ungeharibika. Lau angekupa ungekuwa na kiburi na majivuno. Lau angekupa ungekufuru hasa, ungetoka hata kwenye Uislamu. Sasa Mwenyezi Mungu amekukosea nini? Mwachie Mwenyezi Mungu kazi zake anazozifanya. Mwenyezi Mungu anafanya na hikma kubwa. Inna Allaha bikulli shay wa kana Allahu ala kulli shay'in alima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakana tukubali anayoyafanya, ameyafanya haki na sawa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yurham Online TV.